Sambamba na hilo, naomba leo tuitembelee kamera ya Quran Al-Karim. Ndani ya Suratu Baqara, Mwenyezi Mungu anasema hivi: walanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali ila akhiri al-ayati al-karima. Tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani. Wau ni harfu tawqid, lam ni harfu tawqid, wala na nuni ni harfu tawqid. Tawqidatun athqalu min aljibal. Wau ni wau alqasam, ni kiapo Mwenyezi Mungu anaapa, wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni na mitihani. Ni qadhaya ya ibtilaya. Mwenyezi Mungu akizungumza jambo wala hana haja ya kutuapia. Akisema Mwenyezi Mungu ni sadaqa, ni kweli. Idha qala Allahu sadaqa, atakapozungumza Mwenyezi Mungu ameongea ukweli. Waman asdaqu minallahi qila. Mtume anasema fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mazungumzo ya sawa, mazungumzo ya kweli ni mazungumzo ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tunaweza, Sheikh Omar, tukaapizana kwamba hebu niapie Mungu niamini, lakini Mwenyezi Mungu hana haja ya kuapishwa, lakini anaapa. Na Mwenyezi Mungu ana haja gani kutuongelea sisi mpaka ape? Wallahi wabillahi watallah. Ulama wasema liwaqida almas'ala, liwaqida almas'ala ni kwa ajili ya kutilia msisitizo yale majambo. Na yeye huwa haapi na vitu vidogo ukaambia ni vitu sahali. Mara nyingi akiapa huapa na mambo makubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhamau, mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Hapa Mwenyezi Mungu anaapia inshu ya ibtilaya, majaribio na mitihani. Wala nabluwannakum, hakika tutakupeni mitihani. Alafu akasema bishaiin, Allah, mitihani yenyewe bishaiin, kwa kitu chochote kidogo kidogo tu. Yani shaiin ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo unakuta mitihani ambayo si tunapewa labda inatokamana na pombe zinazonywewa hewani wazi wazi, zinaa zinazoendaenda. Sio kwamba tunapewa mitihani kwa kila jambo tunalolitenda. Tungekuwa tunapewa mitihani kwa kila issue inayoendelea, basi tusingebaki salama wote, tungekuwa tushakufa kwa mabalaa. Na kwa nini atupe mitihani? Anatupenda. Dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aidi nas, umedhihiri uchafu, maovu bara na baharini kwa yale watu wanaoyatenda. Sasa linudhiqa ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, nasi tutawatia dhiki, tutawapa mitihani katika baadhi alladhi amilu, sio yote, baadhi ya yale ambao wameyatenda, pengine wakarudi kwa Mwenyezi Mungu. Wa idha habba Allahu qauman fabtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu huwakumbusha kuwapa zilzala walfitan walmihan, kwa kuwapa kidogo majaribio, usr, mambo mazito. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika kwamba Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi. Usione balaa ukasema mwaka wangu, usema Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi, basi anakupa radhi zake. Kwa hicho kuridhia qadar, unakwenda peponi. Waman sukhita falahu sukhutu, atakayekuwa na nongwa akakasirika akasonya, na Mungu atamkasirikia. Unamkuta mtu anajikwaa tu, hutukana tena tusi zito la nguoni, mambo gani haya? Lakini angekuwa muumini wa sawa, hapo hapo angeistaghfir Kwamba Mwenyezi Mungu kwa mtihani huu niondoshee mazito yangu. Kwa hiyo tutakupeni mitihani kwa chochote, minal khawfi, minal alkhawfi waljui, kutokamana na hofu na njaa, wa naqasin minal amwali, na kupungukiwa au kufirisika kwa mali, wal anfusi, na vifo vikakithiri, wathamarat, na matunda kukauka mashambani, wabashiri sabirin, lakini wapeni habari njema wavumilivu wenye subira. Imetajwa mtihani wa hofu, Sheikh Omar, kwa sababu ndo kimetajwa mwanzo. Hofu ni kubwa kuliko njaa, kuliko kufiwa, kuliko kupotelewa na matunda. Hofu ni katika mitihani mikubwa sana. Angalia hofu ikitanda katika mushtama, katika society, kila mmoja akiinama chini akiangalia mbele, itakuwaje siku hizo? Inaingia hofu ndani ya moyo wake, hofu. Na mtu anaweza akafanya mambo mengine ya balaa kwa sababu ya kujisalimisha na ile hofu tu basi. Sawa, eh? Hofu. Lakini wenye subira watapata pepo. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, wakipatwa na mambo yote ambayo si mazuri, wao hawaendi mashariki wala magharibi, husema inna lillah, sisi ni wa Allah, sisi ni kwa ajili yake, wa inna ilaihi, na yeye huko kwake rajiun, ndo nyumbani tutarudi. One day yes, maisha haya ni fatara basita, mpepeso tu wa majicho huu, tutaondoka tutaenda huku. Kwa hiyo watu itakiwa wawe na nini? Na subira. Watu wawe na subira. Sasa leo ili mtu aonekane ni msubirifu, hushabihishwa subira yake na Nabii Allahi Ayube, kuwa kama Ayubu. Au mtu akiugua sana hupewa jina la Nabii Allahi Ayubu. Hata mimi nina rafiki yangu mmoja, mcheza ngumi kung fu, rafiki yangu aliugua sana mpaka alipata ulemavu wa jicho. Yeye ni Mkristo, akaitwa Ayubu. Mpaka leo hili jina la Ayub limekuwa halina minhaj. Mkristo anaitwa Ayubu, Muislamu anaitwa Ayubu, kumaanisha huyu kaumwa sana, mpeni jina awe Ayubu. Na yeye nilimwambia vipi? Ambia unaona ili jicho langu limekufa, niliugua sana mimi mpaka jina langu la asili likahamishwa, nikaambiwa niite Ayubu. Kwa hiyo jamii ikitaka ikuambie Sheikh Omar uwe na subira, hukuambia uwe kama Ayubu. Kwa hiyo jamii imeamini Nabii Allah Ayubu alikulia mateso mateso, alikulia mgonjwa mgonjwa, mwenye matatizo. Haikuwa hivyo. Si unaona hata katika mukaddima alioanza wanachuoni walimsifu Mtume asema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Haruna wa azmata Suleimana wa iqdama Dauda wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Wanasema na subira Ayub. Sasa leo katika darsa yetu tutizame ramani au kamera ya Qur'ani ambayo iko katika suratu Swade pamoja na suratu Anbiya, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsimulia mja huyu. Mbele yangu niko na atamr, niko na tende mbele yangu, lakini pia niko na kiriba cha maji. Lakini hii an-nakhl, hii tende hii itakutana simulizi yetu mbeleni na kisa cha Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Nabii Ayubu, historia inakataa hakuwa mgonjwa mgonjwa, wala hakuwa mtu wa balaa balaa. Wanasema kana sahiha aljismi, alikuwa na mwili mzuri, afya. Kana sahiha aljismi dhu malin kathira alaulad kathira alasdiqa. Mambo manne haya ukipewa upewe nini? Wanasema Nabii Allah Ayub kana dhu malin, alikuwa businessman, dha malin, Ghani, kana ghaniyan, ghaniyun, alikuwa ni tajiri. Kana ghaniyun, alikuwa businessman. Wa kana sahiha aljismi, na alikuwa na afya tele. Kathira alawlad, alikuwa na watoto 14, alikuwa na watoto 14, watoto 7 wa kike, watoto 7 wa kiume. Halafu pia kathira alasdiqa, alikuwa na marafiki, alikuwa na marafiki. Alhasir kana mutanaiman, alikuwa ni mtu na wasaa wake. Ilikuwa ukipita ukiona ngamia wamenenepa, wana nundu kubwa, ukiuliza ngamia wale 50 wanani wale ngamia? Mbele alhasir, mifugo hii ya Nabii Allahi Ayub. Ukikuta majumba, mashamba yalionawiri vizuri, wasema haya mashamba ya nani haya? Ambia haya ya mzee Ayuba. Ukikuta watoto wenye afya wasomi, ukiuliza liman haula, hawa watu wa nani hawa, watoto wa nani? Ambia watoto wa mzee Ayub. Kana mutanaima, alikuwa na afya, alikuwa ameoa na mke zaidi ya mmoja, akipendeza, yatalala min nur, miji Ismaili akitabasamu, unapenda muda wote, uso umemcha, mambasitul wajhi mubtasimun, muda wote sura yake inacheka, mwenye kutabasamu, athari ya neema, perfume yake, nguo ya lahu min bayadhil asnan, alivyokuwa na meno mazuri, alivyokuwa na nguo nyeupe, ukijani wa nywele zake, alikuwa akipendeza, anavutia Nabii Allah Ayub. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ibtilaya kama alivyosema, wala nabluwannakum ibtilaya wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin wala nabluwa akhbarakum. Lazima tumjue mujahidi ni nani. Wanasema ulama, mtihani wa mwanzo ulioanza kumpata, fabtala Allahu fi malihi kana yafnaa shay'an fa shay'an, kama tulivyoona wanaqsim min al-amwal. Mwenyezi Mungu akaanza kumpa mtihani katika zile mali zake, zile mali zikaanza kupata mitihani. Ana mashamba ambayo yashawiva, itakiwa yakavunwe, yameingia moto yote, yameteketea, hasara kubwa. Kuku akiumwa kideli mpaka asubuhi, kuku wote wamepata ugonjwa wa kideri, wote wamekufa. Mara ngamia wanaharisha, sijui wamekula sumu gani, mpaka asubuhi zizi zima atoki hata mmoja. Kana yafnaa shay'an fa shay, akawa anapuputikiwa na mali. Huu si mtihani mdogo huu, utarukwa na akili, kwa sababu ukiwa na mali kuna baadhi ya maisha unajua umaskini sio mtihani sana kama kufirisika. Kufirisika ni mtihani. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu hakutaja umaskini, asema wanaqasim min al-amwali, kufirisika. Kufirisika ni mtihani mkubwa kuliko umaskini, kwa sababu ukiwa maskini ushazoea maisha ya kimaskini. Unajua utapanda daladala Buguruni, utaenda Kariakoo. Lakini sasa ukishakuwa tajiri, ukifirisika, kuna baadhi ya vitu ushajiwekea vina change. Ushajiwekea kuendesha gari, huendeshi, unaendeshwa. Hivi sasa si kuendeshwa, hata hilo gari lenyewe huna. Na utajiri una mambo yake. Utajiri mara nyingine ukija unakuta mtu tayari ashakuwa na sukari, anachagua vyakula, wanasema ni ugonjwa wa pesa. Hivi sasa ukiwa maskini na kisukari hicho, si utaondoka mbele wewe? Hatari kubwa sana, hatari kubwa. Sasa akaanza kufirisika Nabii Allah Ayub, akawa sifrul yadaini, hana kitu mikononi. Mtu mwenye neema zake, mtu mwenye neema zake. Baada ya ibtilaya ya mali, baada ya ibtilaya ya mali, fabtala Allahu fi auladihi, fabtala Allahu fi auladihi, Mwenyezi Mungu Akampa mtihani wa watoto. Wale watoto wake wakaanza kufa wahidan baada al-akhar, mmoja baada ya mwingine. Watoto wanne watano wanacheza, ukuta wote ukadondokea wakafa. Kesho mwingine kashikwa na homa, fajatan kaondoka. Wanasema ndani ya siku nne, leo kesho, kesho kutwa, mtondogoo tahamaka Nabii Allah Ayub, mata auladuhum ajmaa, watoto wake wote wakaondoka ndani hata wiki haikufika. Huu ni mtihani mdogo huu, kadhia kubwa hii. Hebu msome Nabii Allah Ayub alayhi salam. Nabii Allah Yaqub alipotelewa na mtoto mmoja Sayyidina Yusuf, wala haukuja wahai kwamba Yusuf kafa, ila ghaibu imekuwa refu sana, hapati information yoyote. Alilia kwa sababu ya mtoto wake mmoja Yusuf, hata byadhat ainahu, mpaka akawa kipofu, ile huzni ya mzee Yaqub, mpaka akawa kipofu kwa kumlilia mtoto wake mmoja. Leo Nabii Allah Ayubu, ndugu yangu mtizamaji na msikilizaji, anaondokewa na watoto wote 14. Ufikiri huzuni yake itakuwa kiasi gani? Ni mtihani mkubwa. Halishtakayo hal kana hadha al-amru mukhtasaran ba'da mauti auladihi? Lam yakun mukhtasaran ba'da mauti auladihi. Kisha ikawaje? Ilikoma hapo kufiliwa na watoto? Uliendelea mtihani. Farraqa asdiqa, farraqa asdiqai. Nasikia Sheikh Abdallah, marafiki wakaanza kumkimbia, hana kitu. Marafiki wakamkimbia. Ndio ile mmoja asema fa idha kunta fi ni'ma faraaha, mmoja asema fa idha qalla mali falaisa man yusahibuni, nikiwa sina kitu sina hata mtu wa kuandamana naye. Wa idha jamii mali kullu nnasi adani khillani, nikiwa na hela kila mmoja naambia mimi na rafiki yake, lakini nikiwa sina kitu basi watu wote kila mmoja, shehe, nitakuja baadaye, usinitafute sana, nitakuja nishakwambia. Urafiki tena umeisha. Anasema huyu rafiki yangu huyu, idha laqitu mahu, nikikutana naye, qalbuhu ka Abubakar ni Siddiq, moyo wake utafikiri Abu Bakar ananichekea, lakini nikimpa mgongo tu kwa sababu nishafilisika, qalbuhu ka Aba Jahal, moyo wake unakuwa kama Abu Jahal. As-Siddiq mal fahal laka min mali, rafiki yangu yeye anataka mali tu, una nini? Huna hata wafaa. Farraqa asdiqa, wale marafiki zake wote wakamkimbia. Ndio ujue maana ya kukosa hii, ujue maana ya, ndio maana Imamu rahimahullah, Imamu Shafi asema ishi humu duniani ukijua yaumun laka wa yaumun alaika, siku moja yako bwana, siku nyingine si yako. Faidha kana laka, ikiwa Sheikh Umar ni siku yako, dunia imekupa uso, imekuchekea, fala tabtar, usiwe na kiburi, usiwe na jeuri, usijione. Wa idha kana alaika, ikiwa sio siku yako, mambo magumu, fala tatjar, usikate tamaa, bali wasema idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas. Idha jaddat alaika dunya, dunia ikikuendea vizuri, fajud biha ala nnas, ifanye iwe nzuri kwa wenzio. Waalam, elewa Mwenyezi Mungu atakurehemu, annaha taqallabu, ina tabia ya kugeuka dunia. Leo umeikamata, kesho umeikosa. Fala tabtar, ishi na watu vizuri sana. Farraqa asdiqa, marafiki wakamkimbia Nabii Ayub, na wanamsema sasa, wewe ulikuwa ushauriki kichwa ngumu mzee, yani mambo yako utemi utemi, unaona papofikia sasa makamasi yanakutoka, huu mwaka wako huu mwaka wako.
Watoto wako wapi? Kisha waua labda watoto wake. Mali ziko wapi? Hana kitu. Ponda mali bwana, huna hata akili, ushauriki. Ungetusikiliza na sisi. Yaani hao ni wale best men, best friend, marafiki wale. Na ukipata kidogo tu wanarudi tena, hawana haya. Hatari sana. Thumma madha, kisha baada ya mtihani huo uliendeleaje? Fabtala Allahu fi jismihi ay fi badanihi, Mwenyezi Mungu akampa mtihani Nabii Allah Ayub katika maradhi ya mwili wake, akapigwa na homa, akapigwa na maradhi, hata la yastati an yaquma, mpaka ile kusimama hawezi. Ule mwili angalau ulikuwa unaenda kutafuta shilingi 2, hawezi. Maradhi akamtupa kitandani, yeye na kitandani. Aliugua sana mpaka akapata maradhi yanaitwa jodar. Ni maradhi ya ngozi haya, ni maradhi ambayo alhasir yalimpata Nabii Allah Ayub mpaka zile kucha zake zinapasuka, kunabakia vidonda, nywele zinanyonyoka, anapokaa akiamka anaacha harufu na manyama, mpaka akawa anatoa harufu maskini, mpaka watu wa mji wakasema, mkitaka muambukizwe maradhi aliyokuwa naye Ayubu, basi mwacheni aishi hapa hapa senta, lakini kama hamtaki mtoeni mkamjengee kibanda huko jalalani, kwa sababu jalalani dampo kuna harufu, huko ndo sehemu zake. Basi unavyoona nabii wa Allah akabebwa akaenda kutupiwa jalalani pale. Huu ni mtihani mwingine wa kutengwa huu. Unajua mtu anaweza akatengwa katika jamii kutokamana na vituko vyake na wala hata hajali, lakini mtu mwenye akili timamu, wananikwepa, wananitenga tena kwa ajili ya maradhi, hii inauma, ina maumivu. Mtizame Sayyidina Rabia, Murara, Hilali, kina Hilali na Ka'b bin Malik, Murara na Hilali al-Amiri na Ka'b bin Malik katika Ghazwat Tabuk. Hawa walipata mtihani tu wa kutengwa. Ka'b bin Malik anasema wallahi hatta tanakartu li al-ard bima rahubat, mpaka nilisema hii nchi ya Madina sio ile ninayoijua mimi, kwa sababu nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoka na mimi wahia usra, nilifanya uzito sikwenda kujoin pamoja na kundi la Waislamu. Basi siku hizo nikasema Mtume akija nitamdanganya danganya kidogo atanielewa. Nikasikia Mtume fahuwa fil masjid, amekaa msikitini na askari wake. Nikaenda, nilipofika nikamwambia asalamu alaika ya Rasulallah, amani iwe juu yako ya Rasulallah. Anasema fatabassama tabassuma almudghab, Mtume akatoa tabasamu la mtu mwenye hasira sana, akanambia ya Ka'b bin Malik ta'al ma khallafak, sogea hapa. Fajitu amshi, nikawa naenda natetemeka, kwa sababu nilikuwa najua tu tutagombana. Sasa nilivyomuona Mtume alivyoondoka, wastainu li ahli, nilitaka msaada juu ya waifu na watoto wangu wanipe rai ya uongo ili akija Mtume nimdanganye kidogo. Wakanambia akija mwambie uliumwa, kwa sababu nilikuwa najua tu hatopenda nikimwambia sijaenda vitani. Kwa hiyo nikamwambia haya zauja, hebu niambie nisemeje akija mdanganye hivi, na wewe mwanangu wa mwisho. Anasema nilivyosikia kaingia msikitini, zaha anni albatil, ule uongo wote nilohifadhi nikasahau ile hofu, nikasema hapa hakuna cha kuniokoa. Fa ajma'tu bisidq, nikasema hapa ni kusema ukweli tu. Kabla sijafika, fajaa almukhallafuna bid'an wa thamanina rajula, wakaja wanafiki kama watu 83 na ziada, wakamwanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu zilikuwa uchi, yani nyumbani kwetu kulikuwa hakuna mtu wa kumwacha. Tumesema inshallah inshallah inshallah. Ya Rasulullah, inna amwalana wa auladana shaghalana fastaghfir lana, Mimi mashamba na watoto na kazi nibanwa, niombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu. Mtume basi basi basi, inshallah inshallah. Hawa ni wanafiki, Mtume aliwaachia mambo yao na Mungu anawajua. Sasa mimi nilipofika akanambia, kwa nini hukuja? Nikamwambia, ya Rasulullah, in haddathtuka alyawma hadithan kadhiban tarda alayya, nikiamua kukudanganya wewe utaridhika sana. Faqad utitu jadalan, mimi ni mshairi, mimi ni msanii, najua ile mikwato nikikuchanganya utaamini, najua kuzungumza. La yushikanna Allah sayuskhitan, lakini Mwenyezi Mungu hatoniacha salama kukuridhisha wewe uongo. Wa in haddathtuka alyawma hadithan sidqan, kama nitakuambia maneno ya sawa, ukweli ni huu, tajidu alayya, utaniridhia, urafiki utaendelea, lakini Mwenyezi Mungu naye atanirehemu. Ma kuntu bi'udhr, nafsi ilinichukua, sikuwa na udhur, lakini ulivyoondoka sikuwa na raha, sikuwa na amani, nilikosa usingizi mpaka nikasema ya riti ningekufuata. Hayo ndo maneno yangu, naomba hukumu yangu. Mtume akageukia masahaba jamani, Kaabu kaongea kweli, lakini lawama kubwa, kosa kubwa, kwa nini hujaja kujiunga na jeshi? Kum hatta yaqdi Allahu fik, stand up, go out. Naam ya Rasulullah, ondoka. Ya Rasulullah, ondoka. Mimi au mwingine anajitizama Kaabu. Kum hatta yaqdi Allahu fik wala nukallimuk. Jambo baya, nenda, hatuongei na wewe tena mpaka Mungu atuambie tuongee na wewe, sawa eh? Asema la haula wala quwwata illa billah. Watu wote wakakatazwa marufuku kuongea na Kaabu bin Malik. Akatoka analia, siamini, kanifukuza, nimeambiwa niondoke. Watu wametoka bwana, tayari washambadilikia. Wakaja watu katika Banu Salima, fuko langu, wakamwambia wallahi kama adhnabta dhanban qabla hadha, hujai kutenda dhambi kama hii wewe, umefanya jambo kubwa sana, lakini laqad ajasta, hivi wewe umeshindwa kuleta udhur, kuitetea nafsi yako kama vile walivyojitetea wale wanafiki. Faqad kana yakfika istighfar Rasulullah, ile istighfari ya mtume kuwaombea wanafiki, na wewe ungeingia humo humo. Wallahi ma zala yuannibunani, hawajaacha kunishawishi mpaka nikataka kurudi kwenda kuidanganyia nafsi yangu. Hapana, hapana, hapana. Hal laqiya ma'iya ahadun, je, kuna mtu yoyote amepatwa na mtihani kama huu? Ambia laqiya ma'aka rajulan, wako wazee wawili wamepatwa na balaa hili. Wakila huma, na wenyewe wameambiwa kama ulivyoambiwa wewe. Akasema man huma, hemu nitajieni. Akatajiwa mzee Hilal na Rabia. Asema nilivyotajiwa annahuma uswa shahida albadri, hao bwana nilivyotajiwa ni watu wakubwa, ni watu wa kuigwa, na tena heshima yao wanaingia katika wale 300 na kidogo waliopigana vita vya Badri, majina yao yako mbinguni. Nikasema la haula. Basi nikawa napita sokoni, la yukallimuni ahad, hata mtu mmoja kuniambia za asubuhi hakuna, metengwa hapo. Wenzangu walikuwa wazee sana, sakana fi buyutihima yabkian, walikaa majumbani mwao wanalia tu. Mimi nilikuwa ajladahum, ni kijana mwenye nguvu kati yao. Kwa hiyo nikawa naenda kuishuhudia jamaa, nikifika namsalimia Mtume, assalamu alaika ya Rasulallah, kimya, haniitikii Mtume. Basi namsalimia, afu natizama midomo yake, afu nasema hal taharriki shafataihi biraddi alayya salamu amla, japo midomo imetingishika kunijibu salamu yangu, kimya. Mpaka sasa sikubali, kanitenga kweli. Mtume ni mlaini. Nasogea karibu naye nasali, nikimwona nasali hapa na mimi nafika, bismillahirrahmanirrahim, alafu usarikuhu nadhar, namtizama kwa kuibia sarq, namuibia hivi, tukutane tu macho, Faidha huwa a'radha alayya, akikutana macho na mimi anageuza uso huko, ngaza mtume yuko serious, kakasirika, hataki hata kunitizama. Rafiki yangu mmoja Abu Katada nyumbani kwake anashughulika na kilimo cha shamba, nikapanda ukuta wake nimsalimie, nimwambie, make tumeshibana, nimwambie hebu niambie huko naambiwaje huko mimi, kikao kinazungumziaje sisi. Nilivyoenda nyumbani kwa swaibu yangu huyu wa siku nyingi tumeshibana, nikamwona shughuli zake, niko kwake, ambia salamu alaik ya habibi Aba Katada. Nikasikia kimya, nikasema hajasikia, acha niongeze sauti, asalamu alaikum, kimya. Ya akhi, salamu alaikum, kimya. Wallahi ma radda alayya salam, hajanijibu salamu. Nikamwambia afala tadri anni uhibbu Allaha wa rasula, hivi kwani wewe hujui mimi nampenda Mwenyezi Mungu na mtume? Ni mtihani umetukuta, hujui hilo kwamba mimi sio mnafiki? Hajanijibu, akakasirika, akaondoka, akasema tu neno moja na hajanijibu, akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, kwamba tushatengwa mimi. Famadha 40 laila, mpaka zikafika siku 40 ila 50, kuelekea siku 50, ishtanaba, watu wamejiepusha na sisi. Mimi nikawa na huzuni kubwa. Ilipofika siku ya 40 akaja Farisa mpanda farasi. Alivyokuja mpanda farasi nikasema hapa kuna ujumbe. Alipofika kwangu hakuna hata salamu. Akanambia, Ka'b bin Malik, rabbaik, i'tazil imra'atak, i'tazil imra'atak, jitenge na mkeo. Hata sijafahamu vizuri, nikauliza utalliquha au madha afal, nimpe talaka kabisa au nifanyeje? Tena akaniambia si kwa usahali, la takrabaha, alokuambia umwache nani? Hakuna kugusana naye. Ikawa balaa inazidi, hata yule anayeniliwaza kidogo nimeambiwa nijitenge naye. La haula wala quwwata. Na wale wenzangu wawili wakaenda kuambiwa hivyo hivyo wajitenge na wake zao. Mkewe Hilali al-Amiri akaenda kwa Mtume asema, ya Rasula, inna Hilal shaykhun kabir, huyu Hilali ni mzee sana, kikongwe huyu mzee, nikimwacha hana kumhudumia afa huyu, hata kikombe cha uji hawezi kujipikia. Nipe ruhusa Mtume nimhudumie. Mtume ambia sawa, bal la taqrabaha, usisogee naye kufanya starehe yoyote naye. Akasema yeye mwenyewe ni kikongwe, hata hayo mambo hayawezekani tena. Akapewa ruhusa. Dada zangu wakanifuata mimi Kaabu bin Malik, wasema angalia, mke wa Hilali kaombewa na Mtume kakubali, basi na wewe nenda mke wako ukamwombea, atakubaliwa, mtaendelea kukaa. Akasema usijaribu, wale wazee, mimi kijana, ufikiri nitaambiwa nini hapa kwenyewe? Hata huyo mjumbe hajanipa hata salamu, sitaki kuyachokoza. Mke wangu, chukua virago, nenda kwenu, nenda kwenu. Mwanamke wake anaondoka, ambia hata wewe sitaki kuzungumza sana na wewe, yalla. Akawa analala peke yake, tafikiri hajaoa. Kaabu bin Malik. Huu ni mtihani wa kutengwa, siku tutakuja kuelezea kisa yake Kaabu bin Malik. Mpaka siku ya 50 alfajiri ndo alikuja mtu nyumbani akasema, Kaabu bin Malik abshir, ewe Kaabu furahi. Asema fakharatu sajidan shakiran lillah, niliporomoka kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikajua faqad taba Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametukubalia. Kule katika sura Tauba, wa ala thalathati alladhi khulifu, wametajwa katika suratu At-Tauba watu hawa. Alitengwa, alipata shida. Sasa leo you can imagine Nabii Allah Ayub anatengwa kwa maradhi yake, anaenda kujengewa kibanda jalalani, watu wanakotupa takataka. Ufikiri alikuwa akihisi nini katika nafsi yake? Mtihani na madhila makubwa sana haya yalompata Nabii Allah Ayub. Katika rafiki zake wengi waliokuwa kila pamoja akifurahi pamoja, wakawa wamebakia kama wawili hivi, wanaenda kumkagua kule jalalani na wanakaa naye kama mita 10 hivi, alafu wanafunga pua kumjulia hali.
Wanasema Ayubu, hali yako unaendeleaje? Hakuna kwamba pengine una kadhia gani, huna chakula tukusaidie au tukupeleke toilet kidogo, bali wanafunga pua marafiki, unaendeleaje bwana? Maana wanachuoni wanasema ma aslamta fi a'dhaihi illa lisanan wal qalb, hakuna kilichosalimika katika mwili wa Nabii Allahi Ayub isipokuwa ulimi na moyo tu, na hii ndio true size ya mwanadamu apate kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini kila pahala palioza. Mpaka Nabii Allahi Ayub wadudu walitafuna walitafuna mwili mpaka wanakuja katika ulimi wake, akapiga kelele akisema, ya Rabbi, na kuomba unipe subira na uzuie hao wadudu wasiutafune ulimi huu, angalau nipate kukutaja mpaka mara mwisho mimi naondoka katika mgongo wa ardhi. Alifikia hatua mbaya sana, alikuwa ameoza na kuoza Nabii Allah Ayub. Basi wamekaa mbali, ndo salamu, na pale pale wanamsengenya, wanamsema, wanasema, unaona zile mali zilivyopuputika, unaona wale watoto walivyokufa, huyu ana mikosi. Lam yabtalihi Allahu Ayuba illa bidhanbin amila, huyu Ayubu hajaribiwi hivi isipokuwa kuna dhambi ameitenda Ayubu. Sasa huu mwaka wake Mwenyezi Mungu anamuonesha, anasimwangwa na hao ndo marafiki wanamsema, anasikia mnanisema, kusemwa nyuma ya mgongo inauma. Na si wao tu, hata Ibilisi laini anakuja kumsengenya na kumvunja moyo, akaambia ufikiri we mtume umedanganywa, huyo Jibril alokuja kukuletea wahai we ni wahai feki. Ushawahi kumwona mtume mwenye mateso kama wewe? Alokuambia we mtume nani? Adamu ashai kuumwa hivi? Muhammad ashai kuumwa hivi? Sijui nani ashai mfano wake. We si mtume, umedanganywa wewe. Na kama we ni mtume, Mwenyezi Mungu kakusahau. Anamkatisha tamaa maskini Nabii Allah Ayub anakatishwa tamaa, mtume utakuwa wewe? Akawa yuko pale barabarani akiugua mitihani mizito. Alikuwa na mke wake Alwafia Birahma, alikuwa na mke wake hodari. Sasa la mala la ahla la asdiqa, hana mali, hana watoto, hana marafiki, hana kampani yoyote. Basi Birahma alikuwa na fungu lake kidogo la pesa, akawa anampatia mume wake, akawa anampatia mume wake wale. Lakini unajua kitu kikiwa hakizungushiwi wakala mpaka ikaisha. Ilivyoisha ndani hakuna kitu, akawa anatoka kwenda kutafuta vibarua. Wakati alivyopata vibarua, watu wakimjua ni mke wa Ayub, wanasema mfukuzeni, atatuletea maradhi ya mume wake. Haya, mfukuzeni. Sasa mume wangu atakula nini na mimi nafukuzwa? Akawa na nywele ndefu. Zamani ilikuwa watu wananunua wanawake wa kifalme mwenye nywele ndefu, naye mkewe Nabii Allah Ayubu alikuwa nazo nywele ndefu. Ikabidi aende kuuza nywele. Akawa leo anaenda kuzikata hapa, panabakia kipara, na mwanamke kunyoa upara haipendezi, lakini ni shida tu, wanaqas min al-amwal ibtilaya. Akikata huku anapata fungu la dagaa, wakija wanachanganya wanakula. Kesho kanyoa huku, tahamaka siku mbili, thamani atakula mpaka lini? Hakuna nywele tena. Nabii Allah Ayub alikuwa amezimia na maradhi yake na madudu wanaomtafuna. Mtume wa Allah huyo anaamka, anaona chakula na ugali wa moto uko mezani, hajala tu. Akaambia, ya zaujati taal, ewe mke wangu njoo. Akaambia nimeshafika. Akamwambia Rahma, mke wangu, hatuna kitu, tumeshatengwa sisi na ndugu ametukata, lakini mezani kuna chakula. Umekitoa wapi chakula hiki? Akamwambia endelea kula, wewe kula tu, usiongee sana, unaumwa. Amka ule baba toto, amka ule. Anamlisha, ambia la sili, akaogopa kusema, Akaambia kama husemi mimi nitakufa na njaa, lakini wallahi lan nadhukta hadha at'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji hichi chakula hata tonge moja hata punje mpaka uniambie ulichokitoa, ulipokitoa chakula hiki, wewe umetoa wapi? Akamwambia, mume wangu, nimeuza nywele lakini nimewauzia wanawake, nimeuza nywele zangu. Akakasirika na kushika bakora yake. Ayub yuko taabani, akaambia Mwenyezi Mungu akiniponyesha, nadhartu lirrahmani nadhra, natia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu na itekelezeke nadhiri hii, nikipona tu nikiwa mzima nitakutia mijeredi 100, takupiga bakora mke wangu nikuonye, kwa sababu ruksa ya kukupiga nayo tena mijeredi hii itakuwa 100. Almar'atu hura au alhura tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakubali kufa njaa lakini hawezi kula kwa thamani ya mwili wake. Unauza nywele, unauza nywele wewe. Huyo aliuza nywele. Sijui wake zetu wale wasiokuwa na imani kubwa kama ya mkewe Nabii Allahi Ayub, wafikiri wangeuza nini maskini? Nywele tu. Alhurra, mwanamke muungwana anasema anakubali kufa njaa lakini hawezi kula kwa ajili ya kifua chake kutafuta luqmatul aish. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya hivi? Na hii nadhiri aliitekeleza, lakini si kwa kumpiga hivyo. Mkewe akalia, akamtaka radhi mume wake, akamwambia ya Nabii Allah Ayub, lakini we mume wangu Ayub, mi mwanamke tena napata jukumu mimi la kutafuta riziki, nafukuzwa huku mpaka nafanya hivi ili ule. Kwa nini usinyanyue mikono ukamuomba Mwenyezi Mungu atuponye katika mtihani huu? Kwa nini usimuombe Allah atuondoshee mitihani hii? Akamtizama mke wake Hiwar, akaambia kam ishna fi rakhai, nieleze tumekaa miaka mingapi katika starehe na kupata na kuneemeka, tuna vipando, tuna neema. Akamwambia 80 sana, ilikuwa miaka 80, sisi hatuna shida yoyote, kila kitu tunacho. Akamwambia sasa ushasahau? Ambia ndo uombe Mungu. Angalia Nabii Allah Ayub akaambia wallahi lan ad'u Allah ta'ala hatta tatimu 80 sanatan min albala, basi nami nakueleza sinyanyui mkono wangu kumuomba Mwenyezi Mungu kunasua na mtihani uliokuwa nao mpaka ifike miaka 80 katika balaa. Nikiona imelipiza imekula miaka 80 kama ile miaka 80 ya raha, hapo ndo nitaomba Mungu, Mwenyezi Mungu anipe afwa. Lakini ndo kwanza maradhi yanaanza. Ufikiri kipindi hicho ilikuwa miaka mingapi? Wanasema kana 18 sana, ilikuwa mwaka wa 18 anaugua pale. Ilikuwa mwaka wa 18 akiugua pale kitandani Nabii Allahi Ayube. Lakini pale Nabii Allahi Ayube alimtaja Mola wake pale. Nabii Allahi Ayub alimuita Mola wake. Katika suratu Anbiya Mwenyezi Mungu anasema wa Ayuba idh nada rabbahu, Ayub alimkumbuka Mola wake pale. Wa Ayuba idh nada rabbah. Na kumbukeni jamani, atfi Kumbukeni pindi Ayubu alipokuwa akimwita Mola wake pale jalalani, akisema anni massani dhur, ewe Mola wangu, anni massani dhur, mimi nimepatwa na mitihani, nimepatwa na mabalaa kadha wa kadha. Lakini katika aya zingine katika suratu Sad anasema hivi, wadhkuru abdana Ayube, mkumbuke mja wetu Ayub. Nabii Allah Ayub huku alisema anni masani dhur, Na hapa alisema anni massani shaitan, ya Rabbi, hakika mimi nimepatwa sana mimi na hasad. Wadhkuru abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani shaitan, mkumbuke mja wetu Ayub pindi alipomwita Mola wake akimwambia, ama mimi nimepatwa na masi, nimepatwa na shetani, binusbin wa adhab. Nitaifafanua vizuri hii habari. Wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurr, ewe Mola, mimi nimepatwa na aini na hasad na sihri na mitihani mbalimbali na madhara yamenifika. Ishfini ya Rabbi, na kuomba uniponyeshe. Hakuomba hivyo tena, wanasema ma annana yauman, hakuwahi kuugulia hiyo miaka 18 hata siku moja. Yani ile kathiratul lanini ile mnanielewa? Hiyo ndio inaitwa taanin, kathiratul lanin. Hajawahi kuugulia ile subhanallah, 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 la ilaha illallah. Zamani nilikuwa na ustadhi wangu aliugua, alifanyiwa mambo ya sihiri, alikonda sana maskini, alikuwa akiumwa muda wote, subhanallah, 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 subhanallah. Sasa hii kathiratul lanin, wanawachuoni wanasema kuugulia ni sehemu ya kumshtaki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ma annana yauma, Waislamu usiugulie sana, make mtu mwingine akiumwa basi nyumba nzima tu la jino hilo, jino hilo, uko tumboni, chupa ya damu imevunjika, sijui inakaa wapi chupa ya damu hiyo sasa. Ma annana yauma. Kuna sahaba anaitwa Ubay bin Adish. Ubay bin Adish ya Umar alivyoteswa kwa kukatwa vinyama vipande vipande, aliambiwa atuhibbu an takuna najin wa Muhammadin makanak, hivi unapenda wewe tukuokoe aje mtume akureplace hapa? Akasema siko tayari nisalimike mali yangu na cheo changu, angalau hata mwiba umchome Mtume Muhammad, wala msimtaje kwa ubaya huko aliko. Ile kamba ilikatika, akamezwa na ardhi, hata kaburi lake haliko na historia lilipo, alimezwa tu, Allah alimhifadhi. Sasa kuna kipindi aliugua mpaka chini ya kitanda chake zile haja zinatoka pale. Asahabati rasuli wakipita wakimuona hali yake wanalia, wamuone huruma ndugu yao, wanalia, angalia jamaa anateseka huyu, lakini yeye anacheka, afu ambia tabukuna, mnalia nini sasa? Mnalia kwa nini mnalia? Haya Allah kaniletea bithiqati min Allah, na mimi nayapokea. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kulla shay'in biajalin musamma au biqadarin ma'lum. Yote haya Mungu akileta tunapokea sisi. Atabukun, kwa nini mnalia? Hajai kuugulia. Kutoa ruhusa naumwa na tumbo haikatazwi. Mtume alipoumwa sana, alipotoka Maka alisema ya ruasa, alisema hivyo Mtume, ruasa jamani, kichwa suda, kichwa kinanigonga. Alitoa taarifa, lakini hakuugulia. Kwa hiyo Nabii Allah Ayub, anni massani dhur, mimi ya Rabbi naumwa, ishfini, niponye. Hakusema hivyo. Aya inasema wa anta arhamur rahimin, na wewe ndo unajua cha kufanya mwenyewe Allah. Wewe katika wenye huruma unayo huruma, unajua utafanya nini, unajua utafanya nini, unajua nini kilitokea. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhur, tulimuitikia mwito wake huo, tukamuondoshea yale maradhi yote yalompata. Angalia maajabu ya Allah. Tukija katika suratu Sade hapa, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia nabii wake mpenzi, urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Aliposema yale maneno, Mwenyezi Mungu akamtuma Sayyidina Jibril akamwambia mpelekee dawa. Ikatoka katika chemistry ya Mwenyezi Mungu, ikatoka katika Saidaliyatur Rahman, Famasi ya Mwenyezi Mungu, mpelekee dawa. Dawa yenyewe aliambiwa tu, haya nyanyue, gonga mguu wako chini hapo. Alipogonga tu yakatoka maji. Haya maji akamwambia, hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya maji yalotoka hapa, wewe Ayubu, wewe tunaomba unywe kuondosha kilichokuwa batini, matatizo ndani, mafunza. Na haya mengine koga, kuondosha cha dhahir, matatizo ya nje. Alivyokunywa maji yale, alafu kujimwagia maji yale, ile hasadi yote ilomkuta ikaondoka pale pale. Akakiacha kitanda, akasimama pembeni, akawa mutanaiman, nuru imerudi kama ile miaka 80 ile ya starehe. Mke wake ameenda kusaka tonge, akirudi anamuona kijana mzuri mkaka amekaa pembeni, mumbasitul wajhi, uso wake mkunjufu, ashamsahau, hakujua kama ni mume wake. Anamuona anaanza kulia, anaona kitanda kimebaki tu na zile alama. Anamuuliza, ya Abdallah, hal raaita nabiyallahi Ayuba hahuna? Kaka, hujamuona mtume wa Mungu Ayubu hapa? Au anyakulahu dhiibe, au mbwa mwitu wameona tu nyama, wamemkamata wamekula. Analia maskini. Naye anamwambia mama, ukimwona utamjua Ayubu? Akaambia, huwa zauji, ndo baba watoto wangu, tulifiliwa na watoto wote, nimeishi naye leo hii kaenda wapi mume wangu kaniacha baada ya kuondoka. Akamwonea huruma mke wake, ambia, anna Ayuba shafani Allah, mimi ndo mume wako Ayubu, hakuna dhiki wa dhiki, baada ya dhiki faraja. Allailu mahma tala fala budda min tului alfajri, usiku hata uwe vipi mrefu kutakucha. Inna ma'al usri yusra, alfarj ma'al karbi walkarb ma'al faraj, hakuna matatizo siku zote, faraja inakuja. Ndo wewe Ayubu? Ambia ndio mimi Ayubu. Akamkumbatia, akamkumbatia. Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu ahlahu mithlahum ma'ahum rahmatun min indina wa dhikra lilabidin. Fastajabna lahu fakashafna bihi min dhur, tulimuitikia tukamuondoshea matatizo akapona. Wa atainahu ahlahu, tukampelekea familia yake. Alikuwa na watoto 14, hivi sasa akapata watoto 27. Allah, inna Allaha ma'as sabirin. Asema katika aya nyingine nimeshafunika, inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab. Inna wajadnahu sabira. Soma kasas nyingi za mitume, msome Idrisa, msome Yunusu, msome Eliasa, msome Musa, msome Haruna, wote hukuti statement nzito kama hii. Appreciate kutoka kwa Allah. Allah mwenyewe asema inna wajadnahu sabira, ta'dhimu nafs. Sisi tumemkuta ni msubirifu. Comment ya Mwenyezi Mungu, tumemkuta sisi ni msubirifu mtu huyu. Hii imani anaithibitisha Mwenyezi Mungu, asema miongoni mwa jabaru min jibali sabru, miongoni mwa ngome kubwa za subira tumemkuta yeye Ayubu ni msubirifu. Inna wajadnahu sabira ni'mal abdu, ni mja bora kweli kweli. Innahu awwab, hakika yeye ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanasema hivi, alaini walhasad yanqasimu qismain, kijicho na hasadi ni kweli na kinagawanyika pande mbili. Kuna kijicho kinachotokamana na binadamu na kuna kijicho cha hatari sana, hiki kinaua mpaka nafsi, na kijicho hiki ndio kijicho kilichoua watoto wa Nabii Allahi Ayub. Hichi ni kijicho cha Ibilisi laini, kijicho cha nguvu za giza, kijicho cha majini. Jini alimhusudu sana Nabii Allahi Ayub, Mpaka akawa anaomba dua Ibilisi, ya Rabbi, huyu Ayubu umempa mali ndo maana anakuabudu. Ibilisi alimhusudu kwa sababu yeye ni awab kama Mungu alivyosema, ni msubirivu, ni mcha Mungu, alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu katika neema ya utajiri, alikuwa kana abedan shakura, mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Nyendo zile zile, ana mali, ana neema, ana watoto, ana dini, amesimama kisawasawa. Hili likamuuma jini Ibilisi, akaanza kumhusudu kwa ibada zake. Watu kijicho hiki hawakijui, wanajua vijicho vya watu tu. Sasa Ibilisi akaanza kumkanyagia kila siku safari kwa saa godi. Huyu umempa mali ndio maana anapenda kuswali swali sana, mnyang'anye hii mali kama hajapotea huyu. Mwenyezi Mungu akatia kadari yake. Sasa una hasidi naye huomba, akanyimwa mali. Asema anacholingia na watoto wengi, mulia hao watoto. Basi wale watoto wakaenda kusukuma ukuta, Ibilisi yule akaua watoto. Akasema sawa na marafiki huyu wanampa sapoti. Ikatilishwa chuki, marafiki wakamkimbia. Lakini akawa ndo anazidisha ibada. Akasema kwa sababu afya yake haina ila, mtie maradhi zaidi ya ukimwi uone kama ataswali. Ndo alioza mwili mzima akatengwa. Lakini Ayub siku anamwabudu Mwenyezi Mungu, wadudu, sharia ya wadudu kama mbu akikung'ata itakiwa umuue, kama huwezi kumuua basi mwache aondoke mwenyewe. Sasa wakiondoka akiwa analalamika, unaingia katika babu karahiyatun neema, nimetolewa kwa riziki yangu ya Rabbi. Kwa hiyo akaona kuwaua wote hawezi, akawa anawaacha tu, wakidondoka wasije wakalani mimi, anadondosha, wakamla mpaka wakawa wanaelekea sekta ya moyo na ulimi. Ndo akaomba, ya Rabbi jalli sabran ala jasadi, niongezee subira, hawa natafuta ulimi na moyo wangu ili nisipate kukuabudu. Hapo naomba. Mungu akambakishia hapo hapo. Ibilisi mwisho akasema huyu sasa simuwezi, mutaabid, hili jiwe hili. Na Mwenyezi Mungu alishawahi kumwambia kule katika suratu Araf kule, wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Hiyo alikuja na aya hizo akasema atawapoteza illa min ibadika almukhlasin, wale watu wenye ikhlas hawezi kuwapoteza. Sheikh Saimu, kuna watu Ibilisi hawawezi, wallahi kuna watu Ibilisi hawawezi. Sheikh Omar, kuna watu Ibilisi hawawezi, wallahi lazim. Yuko sababu Mtume aitwa Khudhafa bin Sahamiji, Khudhafa ibn Abdullah Sahamiji alitumwa na Sayyidina Umar Roma huko. Alipofika wenzie wote waliuliwa, ye hataki kumtwi na kumwabudu Mungu wa kule, msimamo. Akasema mwanaume kiboko yake mwanamke. Unajua Waroma wazungu. Sahaba wa Mtume Mwarabu yule akaingizwa kwa chumba, akaletewa binti mwari, binti mzuri, kasiatin, sawa, amevaa lakini aria, yuko uchi, nusu uchi, binti wa kizungu, macho ya bluu, kifua kimemsimama, yupo khalwa bainahu wa bainaha, wako chemba na Abdallah bin Khuzafa, yani hiyo ndio gereza hilo. Akaambia mchezee, mshughulishe mpaka uhakikishe anakuzini wewe mwanamke. Mwanamke sauti oda, sura oda, mrembo kwelikweli, hatari. Akaingia akaanza kughani, akacheza, sahaba wa Mtume ametizama tu, amemtizama tu, kamkata kweli kweli jicho, amtizama tu. Alivyomaliza mwanamke yule akaambia Abdallah bin Khuzafata, haitalak, sasa niko tayari kwa ajili yako. Anajua yuko taabani, anajua yuko taabani, sasa nimejiandaa. Na Abdallah akamwambia, kushamaliza mama shughuli? Ambia naam. Akaanza kuambia, liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-ardha mawtinuhu wad-dudatu anisuhu wal-munkarin wan-nakiru jalisuhu wal-qiyamatu mawqifuhu wan-naru wal-jannatu mawriduhu. Mama, kifo kipo, Mchanga kaburini utatufunika. La tanzilanna manzilatan yusil khalila bihi alkhalil, utashushwa sehemu rafiki atamsahau rafiki yake. Wadudu kaburini watakutafuna, bado kuna Munkar na Nakir. Akamtajia mambo ya kufa kufa. Yule mwanamke alikimbia mbio akaenda mpaka kwa mfalme wake, ambia arsaltani ila hajaran ambashara, hivi ulinituma kwa jiwe au kwa mtu? Yule ni mtu au jiwe? Maana angekuwa mtu kidogo. Hawa shetani hawawezi. Hawa sasa ndo walikuwa mashehe wa sawa sawa. Mimi na wewe vipi? Jela kama hiyo kila siku ungefanya uhalifu ukafungwe tena jela kama hizi. Akaweza. Sasa huyu hapa Ibilisi alimshindwa na alinyanyua mikono. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuondoshea aini mbaya sana ya Ibilisi. Alimuondoshea kijicho. Kwa hiyo Ibilisi yule alimtilia kijicho na hasadi. Kijicho kilitoka kwa macho, hasadi ni yale maneno yake, huyo akapatwa na maradhi. Na kuna baadhi ya watu hapa leo hapa, sema vijana wangu hawapo, ningekuonesheni kitu kimoja, siku nyingine nitafanya. Mimi nikitizama watu wawili, mtu ambaye ashawahi kupatwa na husda namjua sura yake. Yani mtu nikitizama sura yake, hata wakiingiaga tu wagonjwa wangu hapa ofisini, mi najua kabisa huyu ni mahsuda, huyu ashakumutwa na hasadi. Simie tu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuona mtu ana kovu usoni, akasema haraka sana, huyu bwana kabla hajakaa kamuosheni kijicho huyu. Kwa nini? Ambia huyu amepatwa na hasadi, ametizamwa vibaya, tena katizamwa na jini. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Juzi kuna binti mmoja wa Kisomali alikuja hapa kwangu, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, semeni amina, dua hizi zimfikie. Binti huyu alikuwa muda mrefu akitamani kuolewa, nikamfanyia dua, nikamwambia ndugu yangu, wewe utaolewa. Ni binti mzuri. Basi baada ya zile dua, ndani ya miezi kadhaa akapanda ndoa. Alipopata tu ile ndoa, ndani ya ile ndoa, kwa sababu mume wake anampenda na kapata mume mzuri, kijana mwenzie, wanafanana klasi zao sawa. Yani unaona kuna watu unasema kama hawaendani, lakini wale pacha. So unajua vijana wa siku hizi tena picha kidogo, sijui nini hivi. Basi haijaisha mwezi kapatwa na hasadi ndani ya ile ndoa. Alipokuja mimi nilimsahau. Yeye mwenyewe pia, ustadhi, naona sura yangu inabadilika. Si yeye, nuru imepotea kabisa. Nikamwambia ndugu yangu, umetizamwa na macho ya hasadi, tena sio jicho moja. Kwa hiyo amewekewa kila kitu ndani, lakini kila kitu anakiogopa, mpaka TV. Maanake ilikumutwa hasadi mpaka TV. Maanake kila anayekuwa, TV hili ndio peke yako, una hata mtoto. Mwaka huu bwana wenye neema zao, ha ha ha, umekwisha. Kila anayekuja, ndo mume wako yule bibi wewe. Ambia mume wangu mzuri, akicheka na anaambia wajane namna kama ikala kwake. Urembo wote ukamuisha. Kaja kabadilika, nikamwambia aisee, umetwangwa hasadi nyingi. Sijui nimevaa, sijui pata maradhi. Nikamwambia huna hata maradhi, ni hasadi. Hasadi mbaya hii, njoo nikuopoe haraka sana. Basi nikamuopoa ile hasadi, sura yake ikarudi kwenye nuru. Ye mwenyewe anakiri, kila akijiangalia kwa kioo anaona uzuri wake unafifia, unapotea. Na kuna watu wana tabia kubadilika badilika sura, hasadi. Kwa hiyo hasadi inaua, hasadi inaleta umaskini, hasadi inaleta kadha wa kadhaa. Hasadi, Nabii Allah Ayubu vile alivyoogeshwa, sitoonesha leo, ila nitaonesha hasadi kwa njia mbili tu. Njia ya mwanzo, ukimwona mtu amekuhusudu, amekuhamaki, basi mkaribishe chakula. Akishakula mwambie anawe mikono kama hivi bila yeye mwenyewe kujua. Kisha nawa mikono kama hivi, unaona eh? Haya maji tu, yule hasidi yeye umemkaribisha chakula tu nyumbani, haya maji kanawa tena, mnawishe nao mkono bwana, nao mkono bwana, nawa mkono. Akishanawa kama hivi, yale maji mnakula mnamaliza, usiamwage ndugu yangu.
Haya maji dawa sana ya yule mtu ambaye bwana mambo yako super, tunashangana sana. Basi haya maji haya kayafiche, akiondoka ongeza na maji mengine yanayokutosha kaoge. Ongeza na maji mengine yanayokutosha kaoge. Lakini pia vile vile kama kuna pahala amekaa hasidi yule kwenye kiti, akawa kile kiti anazunguka zunguka namna hii, miguu juu namna hii, pia yale maji unaweza ukaogesha kile kiti vile vile, aondoke na hasadi yake. Lakini pia vile vile kama hukupata maji yake ya mikono, mkaribishe tende kama hizi hasidi. Mkaribishe tende kama hizi. Bwana, karibu matunda yetu ya Kiislamu haya. Karibu yake. Atakula sasa tende. Bismillahirrahmanirrahim. Nyewe mnapiga stori zenu. Kula kula bwana, kula ya. Akula. Bibi za mwaka, alhamdulillah. Tende hizi zina sukari, sipendi sana zina sukari. Kula, ongeza mbili, zina afya hizi, Mtume kasema. Kumbe wewe kuna vitu unavitaka hapa. Umeona hii? Unamwekea kisu. Shekhe usitupe, weka hapa, weka hapa. Unakuwa na kisosi chako. Weka hapa bwana. Usitupe, usitupe, unampa kisosi. Weka hapa, anaweka mfano hivi. Tule, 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 tule. Na ongeza, ongeza sana. Haya, haya. Mimi basi bwana, vitu vya sukari. Ongeza kidogo tu, kidogo. Upate hata kokwa tano. Hata kokwa tano. Ukishapata kokwa tano kama hizo, unazichukua hivi, sawa eh? Ukishazichukua usiogope, mate yake haya bwana, tetenasi, kwani ye nguruwe, ye mnyama, hamna cha tetenasi. Unachukua vile kokwa zake unaweka umo. Ukishaweka umo, unaziosha kabisa, unaziosha kabisa mpaka zinakuwa nyeupe. Yale maji ulooshea zile kokwa, changanya na maji yanayokutosha, nenda kaoge, unaondosha hasadi. Na hata hao watu waliopita zamani, wao walikuwa hawasubiri, kwa sababu mtu akihusudu kwa mdomo utamjua, si atakuja atakusifu, si atakuja atakusifu bwana. Tena mmenikumbusha. Naenda kuzifanyia tiba ya hasadi simu zangu. Pale ofisini nina simu nyingi. Alikuja mteja wangu mmoja jana. Wewe upeleta nini simu zote zako hizi? Nikasema hizi zitakufa hizi, hizi zitakufa hizi. Mmenikumbusha hizi zitaondoka sasa hivi. Hasa akisifia kitu kwa ubaya. Zamani nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kaja nyumbani kwangu, Shozman, huyu mtoto wako? Nikamwambia eh. Katokea mtoto na kakako. Sasa kale kadogo kadogo na kukapenda kadogo. Na hiki pia. Haitakiwi ile kushangaa. Na hiki haitakiwi. Sasa angalia maneno la walilomwambia, na hiki kidogo vyako. Nikamwambia ndio, ambia I say vinakufaga hivi hivi. Yaani vikifika vinakufaga kweli kweli hivi. Yaani kila vikifika umri huu vinakufaga hivi. Kamtizama asema we mwanga. Nilimpa maji, shekhe upate tonge. Nilikuwa sina nia ya kumkaribisha, pata tonge. Mimi nimetoka kidogo tu shekhe, kidogo tu wewe. Wewe nawa kidogo shekhe upate tonge. Muislamu akataliwi riziki. Alivyonawa nikasema tumepona. Tena nilikuwa naogopa hata kumchelewa aondoke, naona tutachelewa ile hasadi isile. Kaambia mke wangu, mtoto atakufa sasa hivi, mwagia maji haraka, wai wai, tuopoe mtoto huyu sasa hivi. Sasa hasidi akija nyumbani mara nyingine huhusudu bila kujua. Huwezi ukaona ametizama kitu gani. Wallahi kuna mdada mmoja wala si mtuhumu. Alivyokuja, alikuja kwa Sheikh Othman. Wallahi wakati nipo Kiwalani, ili muelewe hasadi zilivyo. Sasa alivyokuja, nilikuwa napenda kipindi hicho niko na mke mmoja. Ule utani utani na yule mke, ukizingatia alikuwa mdogo, taban tulikuwa wadogo. Basi tumesukumana na sasa yule mama kaja pale, bado hakujua Sheikh Othman nani. Na kati ana siku ya pili namfanyia dua. Anajua mimi hapa huyo Sheikh Othman mimi ni baba yake. Yaani mimi ndo baba yangu, mimi ni mwanae, na huyu mke wangu akajua ni wadogo zangu ndo tunafukuzana.
Na mtoto wetu mmoja wa kiume. Zamani mimi nilikuwa napenda penda kufanya mazoezi haya, unajua tena tukiwa madrasa kama ngumi, mazoezi, unajiona kama Arnold, kama Bruce Lee hivi. Sasa unajua ule mzuka, ile raha, basi huwa nafanya mazoezi hata nyumbani. Basi mke wangu ananiona yale mazoezi nikifanya, basi sasa huwa anapenda kunijaribu kama nishakuwa fiti, utamkuta karusha teke na libloki kidogo, basi mpaka ikawa tunapigana pigana hivyo. Sasa alivyoona ile ishu akasema hawa ndo watoto wa huyo Shekhe Othmani mwenyewe. Kwa hiyo huyu atakuwa ndo mtoto wake mkubwa na huyu wa kike ni mtoto wake anayefuatia, na hivi vidogo vyao vingine. Mwisho akasema sasa mzee nitamuona lini? Kama amelala mwambie mi siishi sana, nataka nini. Nikamwambia mzee nani? Huyo Sheikh Othman Michael, nataka nimuone tu, nashukuru mmenisomea. Nikamwambia shekhe mwenyewe ndo mimi. Akaniangalia juu mpaka chini, ndo wewe? Mbona kule kwa TV unaonekana mkubwa? Nikamwambia ndo mimi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na yule ni mdogo wako? Nikamwambia mke wangu. Aisee, aisee, mmentia wivu aisee. Mimi tumeachana ndoa yangu hatujai kucheka hata siku moja. Aisee. Basi akawaita wale wagonjwa wengine. Yaani mimi mgonjwa mwingine akasema hata mimi nilikuwa najua ni mtu na mdogo wake, kumbe mke wake. Walipoondoka tukagombana. Tukagombana nusu tuachane. Wallahi lazim. Tuligombana kweli kweli. Namuona simuelewi elewi yule mke wangu ananiudhi udhi, tukagombana. Yaani kemewaka ndoa hiyo aliyopoa dadangu mzazi. Akasema lakini shekhe, wewe unawafanyia watu hasadi, wale wagonjwa hawajaacha hasadi kweli? Nikasema tawile tawile kweli bwana. Nikamwambia mke wangu njoo hapa sasa, yale maji tunayapata wapi? Basi bahati nzuri yule dada alifikia Kariakoo, alikuwa msusi. Nikamwambia bwana, kuna dua moja imebaki nilikuwa sijakufanyia bwana, njoo tena. Alipokuja nikapata yale maji yake. Unaona mchezo. Mara nyingine pia tunakuwa mahiri katika hizi tiba kwa sababu Mungu katutia kwenye misukosuko. Yaani Allah ili akupe elimu ya hakika ya jambo anakutia misukosuko. Hawa mitume wamechungishwa mbuzi, ile misukosuko ya mbuzi wanakuwa mahodari wakilingania watu. Kwa hiyo hizo hasadi. Sasa mtu akiingia ndani ya nyumba yako, mara nyingine hujui kaangalia nini, pengine kaangalia makochi yako tu, siku mbili ameliwa na panya na watu hatujui. Basi angalau yale maji usiyamwage. Sisemi makameramani wamekuja na hasadi hapa, kwa hiyo yale maji yasimwagwe, yale yashamwagwa. Wote wazuri, wote wazuri. Kwa hiyo somo letu la leo limechukua kirefu, lakini nieleweni hasadi. Sisi ambao ni walimu tunashughulika na dua, zinatusumbua sisi hasadi. Vipi mimi na wewe? Haya ndo masomo ambayo tunayapata ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Huyu ndo mtu mzima Ayubu ambaye ametihanika. Baada ya kusema hayo, inshallah naomba nikome hapa, nikutakieni usikilizaji mwema na kufuatilia dua za hasadi inshallah. Kama umenielewa fanya, hujanielewa nitafute, nitakusaidia inshallah khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.